Yanga 1 Coastal 0, mnazidi kupalilia pale kileleni kwenye mbio za ubingwa. Mashati Day Mitiki, nataka utupe tathmini ya kile ulichokiona kama shabiki wa klabu ya Yanga na ushindi wa leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu, japo game ilikuwa ngumu mwanzoni kwenye game plan. Coast walikuja na plan ambayo walikuwa wanataka kutafuta hata sare. Baadaye walivyofungwa goli moja wakaufanya mchezo kuwa board, kwa maana kwamba walikuwa hawataki kuruhusu kuonekana wamefungwa magoli mengi. Kwa hiyo ile namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa hawataki kucheza kabisa, wana waste time, wanalala, mpira ukitoka waukimbilii, tunaukimbilia sisi, kitu ambacho kwangu mimi nilikuwa sijakipenda kwenye mpira. Washabiki wanalipa viingilio, tupewe heshima yetu kidogo tunapokuja uwanjani. Timu pinzani mnaocheza na Yanga, onyesheni hata kidogo kwenye kucheza. Sio lazima tuseme kwamba mfunguke, hatuwalazimishi kufunguka kwa sababu sio rahisi kufunguka unapocheza na Yanga, lakini kuna namna ambavyo unapaswa kucheza, mashabiki wakaenjoy boli kuliko kugalagala, kuliko kuutupa mpira nje bila sababu za msingi. Kwa hiyo Yanga alikuja na game plan nzuri, mwalimu hususan kwenye eneo la midfield alipoanza na Khalid Aucho na Duke Abuya. Watu wote mnajua kwamba zile midfield ni midfield bora kweli kweli kwenye nchi hii, na hakuna timu yoyote ya ligi kuu inaweza kuhimili mikiki ya midfield zile, haswa ambapo ukuta umekamilika na forward line ya Young Africans inapokuwa imekamilika. Kwa hiyo walioharibu mchezo ni Coastal Union wakiongozwa na goalkeeper na mabeki wake. Tuongeze hamasa, twende tukawashangilia wachezaji wetu kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Azam. Tunajua Azam ametoka kufungwa mchezo na Singida Black Star, na leo tumeona baadhi ya wachezaji wetu ambao kama taarifa zitakuja rasmi, Khalid Aucho atakuwa sawasawa, na hata kama atakuwa hayupo sawasawa, basi mashabiki wa Yanga tunapaswa kwenda kuongeza nguvu sana kwenye huo mchezo wa Azam ambao sisi kwetu ndio utakuwa mchezo wetu utakaoamua ubingwa msimu huu. Hili siwafichi, kwa namna mechi zilizobaki tukimuina Azam tutakuwa tumewina kikombe cha ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Azam akifungwa Yanga bingwa.
Azam akifungwa, Sheikh wewe andika Yanga bingwa, kwa sababu uko mbeleni vitakuwa vimebaki vitimu kamkumbe kamkumbe. Mpaka sasa hivi nikiona timu shindani kwenye ligi kuu ilikuwa ni Singida Black Stars na Azam FC. Singida tushamalizana nao nje ndani, game iliyobaki ni ya Azam. Hawa makolo nani hao wote tushamalizana nao. Ligi huko tushamaliza, nje ndani tushamaliza. Simba tushacheza mechi zote mbili. Nani mwingine unaweza kumhesabia kwenye ligi?
Hapo kwenye Simba mechi ya pili sasa hapo.
Tushacheza ligi kuu mechi ya Simba, tushacheza nje ndani.
Hey! Simamisha maongezi.
Nyumbani
Simamisha maongezi. Hii ni Young Africans na mimi ni Fumau na hii ni tuzo.
umla. Umla. Umla.
Hii ni nini?
Tuzo.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Tuzo kaka. Kaka hii tuzo.
Lazima mtu ajivunie alichopata kama Yanga anavyojivunia maushindi yake na mimi.
Godi haigusi kidogo.
Kaka mimi hii sikupewa. Na hii tuzo mimi nahusika 100% jamani.
Alafu subiri. If 100% mtu wa kwanza.
Kaka anahusika 100%.
Subiri, yani nikiachana, subiri niseme. Natoka nyumbani namuaga mama. Naambia mama mimi naenda kwenye mashindano, naambia sawa.
Sawa.
Lakini mtu wa pili kukutana naye ni alikuwa Godi Kimara. Anaambia Fumau vipi? Naambia bro mimi naenda kwenye mashindano. Da. Afu tumbo lilikuwa linaniuma, akaniambia tuingie kwanza kula chakula, kula ugali mdogo wangu.
Ale ugali ashibe.
Nikala ugali na nyama choma. Akaniambia utashinda mdogo wangu, mimi japo nina ratiba. Nataka niondoke hivi, nikamwambia sawa, lakini akaniambia kila la kheri, mimi natamani kweli nije, ila nakutakia ushindi.
Tukapiga picha ya ushindi, nikakwambia hii keka hii.
Naijua tumevaa kanzu wote. Aha.
Nikakwambia tunapiga picha hii, napiga picha na bingwa wa Qur'ani.
Inshallah. Kaka akaniambia kaka, nikamwambia kaka mshindi anaenda Maka, Umra, Saudi Arabia. Chama si basi unashinda, nikamwambia inshallah. Kweli kanitakia mema, nimeenda pale namtumia ile video ya ushindi, ananiambia brother mimi siamini Fumau. Nikamwambia wewe amini ndugu yangu, sisi tumeshinda. Alafu watu wananiambia mimi napenda kujionesha bro Isaya, mimi sipendi kujionesha.
Hiyo ni tuzo.
Mimi yeye sijui unapata kitu nawaonesha watu hivi.
Kashinda Qur'ani.
Tunaonesha watu hivi, mimi sipendi kujionesha.
Waandishi wasipost kwa hiyo.
Amsi post sitaki.
Waandishi
Mimi sipendi kujionesha kabisa.
al-alaha fujuraha
Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
watakuwaha kad afraha
Man zakkaha waqad ghaba man dassaha.
kadhabati thamuhu bitaqwaha idh mbatha faqala lahum rasulullahi naqatallahi fakadhabuhu faqaluha fadamdama alaihim bidhambihim fasawaha
Thamud do ashqaha qala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu faqaluha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala
Wewe Fumau, hilo dua la
wala yakhafu
yakhafu
Azam au
uqbaha.
uqbaha.
Tuzo hii nitaichukua.
hilo dua la Azam, hebu ufafanue kidogo.
Hiyo surati al-A'la kaka.
Tunaomba sisi hii tuzo nitaichukua.
Sabbih isma. Naam, surati al-A'la. Naam.
Leteni maswali yenu ya kimpira.
Mechi nimewaambieni mechi za ligi kuu.
Asante God, mimi nawakimbia. Naenda kuipumzisha.
Unaondoka? Haya kaka. Jamani, mechi za ligi kuu zilizobaki ambazo Young Africans tunasema zingine tumeshamaliza. Mechi ngumu zilikuwepo kati ya Yanga na Singida Black Star, Yanga na Fountain Gate, zote mbili tushacheza. Simba na Yanga dabi, mechi zote mbili tushacheza. Mechi nyingine iliyobaki ilikuwa labda mechi imebaki labda nyingine unaweza kusema tunaenda kucheza mkoani Manyara. Tuna mechi na Manyara tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo na Fountain Gate. Hiyo ndio mechi ambayo tunaweza tukasema tunaenda kutoa macho na hii ya Azam ya kesho kutwa. Kwa wana Yanga wenzangu, kokote uliko duniani kwa sasa, jua tuna mchezo na Azam FC wa kisasi ambao sisi Young Africans tulipoteza mchezo wa kwanza na tunahitaji kurudisha kisasi kwa Azam kama ambavyo tumerudisha kisasi kwa Tabora United.
Mechi dume kabisa.
Kaka, hiyo mechi na wenyewe wanajua kwa sababu ule uwanja sisi tunaujua. Tuliondoka kwenye ule uwanja kaka. Tunajua kama tuna mechi ngumu. Azam kitu pekee ambacho mnatakiwa mjue, tunakuja tukiwa wababe, hatuji kuja kuwa wanyonge. Tunakuja kwa sababu tunajua tulipoteza mechi na nyinyi. Lakini namna ambavyo tulipoteza mechi tunaelewa. Kulikuwa na mazingira ya red card, kulikuwa na mazingira ya namna wachezaji wetu muhimu wengine hawakuwemo kwenye kikosi chetu. Lakini sasa hivi moto mnauona. Pacome Zouzoua anachukua tuzo ya ngapi ya mechi? Man of the match ya ngapi? Mnaona kwenye mahesabu yenu. Tunaenda kwenye mchezo wa Azam tukiwa na mtaalamu kweli kweli, na mjue tumejiandaa, tumejidhatiti. Kuna lingine? Jamani, wauni pia wanazeeka. Usiku mwema.
Tungoje, mbona haraka?